Karibu kutazama taarifa zetu kutoka hapa G24 Swahili, ambapo utapata nafasi ya kutazama matukio mengi yaliyojitokeza ulimwenguni. Miongoni mwa hayo ni pamoja na Mahakama Kuu ya Uholanzi yakataa mtuhumiwa mauaji ya kimbari ya Rwanda kurudishwa Kigali. Korea Kusini ilituma ghafla ndege zake za kijeshi baada ya kuingiliwa mpaka wake, na Papa Francis amefanyiwa upasuaji wa tumbo.
Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.
Tuanzie Seoul. Korea Kusini ilituma kwa ghafla angani ndege zake za kijeshi baada ya ndege za kijeshi za China na Urusi kuingia ndani ya mpaka wake wa ulinzi wa anga kusini na mashariki mwa peninsula ya Korea siku ya Jumanne, tukio ambalo lilifuatia matukio mawili ya hivi karibuni ya kukaribiana kwa ndege za Marekani na China katika mlango bahari wa Taiwan na bahari ya kusini mwa China. Wizara ya Ulinzi ya China imesema katika taarifa yake kwamba ndege hizo zilizoingia ndani ya mipaka yake ya ulinzi ya Seoul zilikuwa zikishiriki katika mazoezi ya pamoja ya anga na Urusi katika bahari ya Japani na East China Sea, ikiwa ni zoezi la sita tangu mwaka 2019. Mazoezi ya hivi karibuni yalizinduliwa baada ya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya Marekani na Seoul. Eneo la ulinzi wa anga la Korea Kusini sio sehemu ya anga ya nchi nzima. Hata hivyo, hakuna nchi iliyotoa taarifa kwamba ndege zake zilikuwa zinaingia katika eneo hilo. Nchini Marekani, Washington ilijibu mara moja siku ya Jumanne hatua ya Tehran kuzindua kombora jipya la kwenda kwa kasi kuliko sauti, yani hypersonic, kwa kuwekea mpango wa makombora ya masafa marefu ya Irani vikwazo vipya, huku maafisa wa White House wakisema hatua ya Irani inavuruga hali ya mambo. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umekuwa wazi, makini na imara sana katika kurudisha nyuma shughuli za Irani zinazoyumbisha kanda ya Mashariki ya Kati, ikijumuisha maendeleo ya mpango wa makombora ya masafa marefu, alisema John Kirby, mkurugenzi wa mawasiliano ya kijeshi katika Baraza la Usalama la Taifa. Aliongeza kusema, sitazungumzia kuhusu ripoti maalum za kombora hili linalodaiwa kuwa ni la kwenda kwa kasi, lakini tumeweka vikwazo vya wazi na shughuli nyingine ili kurudisha nyuma kile Irani inafanya katika kanda hiyo, kwa mara nyingine tena kujumuisha mpango wao wa makombora ya masafa marefu. Televisheni ya taifa nchini Irani inasema kombora hilo lina uwezo wa kwenda umbali wa kilomita 1400. Hayo ni masafa mafupi tu ya umbali wa angani kati ya Tehrani na Jerusalem. Rais wa Irani Ibrahim Raisi ameitaja silaha hiyo mpya kama nanga ya usalama wa kudumu na amani katika kanda ya Mashariki ya Kati. Mahakama Kuu ya Uholanzi yakataa mtuhumiwa mauaji ya kimbari ya Rwanda kurudishwa Kigali. Ni kwamba Mahakama Kuu ya Uholanzi imeamua kwamba mtu anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya ubinadamu asirudishwe Rwanda kwa sababu hakuna uhakika kesi yake itakuwa ya haki. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu ilithibitisha uamuzi uliotolewa na mahakama ya chini mwezi Novemba mwaka jana kwamba kurejeshwa nchini Rwanda kwa Pierre Claver Karangwa kutakuwa na hatari ya kukiuka haki yake ya kupata kesi inayostahiki, kwani ni mwanasiasa wa upinzani. Maafisa wa Uholanzi ambao wameshawarejesha angalau washukiwa watatu wa mauaji ya kimbari ya Rwanda waliofikishwa mahakamani Kigali tangu mwaka 2016 walikata rufaa hiyo iliyokataliwa na Mahakama Kuu. Karangwa ni afisa wa zamani wa kijeshi akiwa katika miaka yake ya 60 anayetuhumiwa katika mauaji ya takribani watu 30,000 wa kabila la Watusi katika parokia ya Mugina iliyopo jirani na mji mkuu wa Rwanda Kigali mwezi Aprili 1994. Takribani watu 800,000 wa kabila la Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani waliuawa wakati wa mauaji ya kimbari ya Rwanda yaliyopangwa na utawala wa Wahutu wenye msimamo mkali na kutekelezwa kwa uangalifu na viongozi wa miji na raia wa kawaida Katika jamii hiyo yenye mfumo unaoheshimiwa wa matabaka. Karangwa tayari amenyang'anywa uraia wake wa Uholanzi kutokana na tuhuma za mauaji ya kimbari. Sasa yuko kwenye mtafaruku wa kisheria kwani Uholanzi haimtaki, lakini pia inashindwa kumrudisha Kigali. Tuhitimishe na Vatican City. Mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis mwenye umri wa miaka 86 amefanyiwa upasuaji wa tumbo Jumatano alasiri katika hospitali ya Gemelli ya Roma, Vatican ilisema katika taarifa yake. Taarifa hiyo imeongeza kwamba timu yake ya matibabu imeamua katika siku za hivi karibuni kwamba upasuaji ulihitajika na kwamba anatarajiwa kukaa hospitalini kwa siku kadhaa ili kupata nafuu. Francis alitakiwa kupelekwa hospitali baada ya mkutano wake wa kila wiki huko Vatican siku ya Jumatano asubuhi, ambapo hakutaja chochote kuhusu operesheni iliyopangwa. Alitumia dakika 40 kuchunguzwa katika hospitali ya Gemelli siku ya Jumanne. Mwisho wa taarifa kutoka hapa G24 Swahili. Tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni G24 Swahili.
Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.